Na hikma maana yake ni kila jambo kuliweka hatua yake. Allah alipoharamisha pombe ilikuwa tadaruj, hatua kwa hatua, mwisho ikaharamishwa moja kwa moja. Mfano leo sisi tukiwaambia mtu bana, usinywe ukaja kuswali, kunywa alafu usiku, au kunywa usiku asubuhi uje kuswali, tuambia hamna, tutawaambia bana pombe imeharamishwa. Kwa hiyo hikma itatumika kumueleza, ataangaliwa huyu uelewa wake ni uko vipi, atafahamishwa. Lakini tuambia shekhe, kunywa kidogo, wiki ijayo punguza, ulikuwa na kunywa bia tatu, kunywa mbili, kisha kunywe moja, kisha uache kabisa. Huyu yeye mwenyewe akilewa ataanza kusema shehe mwenyewe ameniruhusu kunywa pombe. Atakufata wewe, atawaambia watu huyu aliniruhusu ulevi. Lakini ukiambia pombe haramu, kweli haramu, shehe mtihani, haramu hii. Akija msikitini amelewa tutamtoa. Shehe umelewa, humo hufai kuingia. Akili ikimkaa sema kweli waliniambia pombe haramu. Ila ukimdanganya ukatumia hekima ambayo haipo ukamdanganya, siku akijua wa kwanza wa kukulaumu itakuwa ni wewe, na utakuwa hasimu yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mantiki kwamba tutatumia hikma, mashekhe watumie hikma wanayojua kwamba hii ni hikma. Na ndio maana sisi mtu anayelingania bid'a zake hafahamu, hawezi kufanana na mtu ambaye halinganii bid'a. Wote ni wazushi, lakini wamewekwa magrupu takriban matatu. Grupu la kwanza mtu anayelingania bid'a zake. Grupu la pili mtu ambaye halinganii bid'a lakini anasapoti bid'a na anaziunga mkono. Grupu la tatu halinganii bid'a lakini ni mtu wa bid'a, hasapoti bid'a. Hawa wote ahli sunna wamefundisha kwamba tuamiliane nao vipi. Kadhalika mafasiki, watu waovu. Kuna mtu anastiriwa, umemuona, hauwezi kusimama hapa mimi ukasema fulani nimemuona amebana na mwanamke jana usiku. Atafatwa huko nje bana, ulichokifanya ni haramu. Akiendelea siku tunamuona anadhihirisha pale na anatuswalia, tuambia hapana, wewe shehe mzinifu, kila mtu anakuona, hausimami hapa. Hiyo ndio hikma na ndicho wanachokifanya ahli sunna katika hili. Alhamdulillah, wako mstari wa mbele. Kuna sihi na saha ambazo zinagusa sehemu zote. Hatusemi watu hawana tabia zao mbaya, kuna watu wana matabia yao mabaya, amezaliwa hivyo, ameshalinganiwa, hataki. Sasa huyo au mtu kama huyo, sisi tunamwombea tu dua Allah muongoze. Sasa ikiwa huyo mmoja amechafua, itochafuka dawa, atachafuka yeye na dawa itamuweka pembeni. Barakallahu fikum.